Lazima, sio ombi, lazima ni command. Lazima nivuke, lazima nivuke. Haleluya, lazima nivuke. Lakini kuna kitu kimoja hapa kabla tujaendelea. Kuna muda mwingine nakuwa nime sura ile ya 14 na mstari ule wa 13 na 17, Kutoka 14 ule mstari wa 13 mpaka 17. Moja nisomee
14 mstari wa 13 hadi 17.
14, 13, 17.
Neno la Mungu linasema, Musa akawaambia watu,
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakawafanyia leo.
msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtaona tena milele.
Kwa maana hawa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Bwana atawapigania ninyi,
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa, mbona unalilia mimi?
mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, nawe inua fimbo yako ukanyoosha mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita katikati ya bahari katika nchi kavu.
Nawe inua fimbo yako ukanyooshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama,
Nami tazama,
nitaifanya mioyo ya Wamisri
nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuata.
kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuata. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake.
Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote. Bwana Yesu asifiwe. Ishia hapo. Mungu anazungumza na Musa kwa sababu ya mazingira waliokuwa nayo. Walikaa jangwani, lakini kule jangwani walikosa mahitaji. Lakini si tu kukosa mahitaji, adui yao ambaye aliwaachilia aliwafuata, na si tu kuwafuata, alikuwa anataka kuwaangamiza. Kwa namna ambavyo alikwenda Farao, alikwenda kwa vita, yaani alikuwa anakwenda kivita, alijiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati wameenda, wana adui anawafuata Farao, wana wa Israeli wanamlilia Mungu, wanamwambia Mungu, wanamlilia Musa, wanamwambia Musa, umetuacha hapa ili tufe, si bora ungetuacha huko. Bwana Yesu asifiwe. Bado vyombo havika sauti mzee. Alipowaeleza, akamwendea Mungu Musa akawaambia, Bwana msilie, mtauona mkono wa Bwana leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ambavyo unataka Mungu asaidie. Kuna namna ambavyo vitu vingi vimekwama kwako, huoni nini kinaendelea, huoni chochote kinachoendelea, huoni kitu fulani kikifanyika. Kila ukijaribu unaona, kila nikijaribu hili na hili, lakini hakuna linaloenda. Si kwamba nimekaa, nina fight, ninafanya tofauti na mtu. Kuna mtu mwingine ni wa kulala tu, haina shida. Huyo huwezi kulala alafu ukasema utabarikiwa, utakuwa mjinga wa mwisho. Si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Ukilala umesema nitabarikiwa, hapana, haiwezekani. Lakini unapotafuta, Unapofanya kazi, lakini katika kile unachokifanya huoni kupiga hatua kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupa siri kwa nini Mungu alikuwa anawavusha wana wa Israeli kutoka ng'ambo moja kwenda ng'ambo nyingine. Hebu turudi nyuma Kutoka sura 3.
3 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako,
Mungu anazungumza na Musa sasa. Anasema mimi ni Mungu wa baba. Anajitambulisha.
Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
Musa akaficha uso wake,
Musa akaficha uso wake,
kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
aliogopa kumwangalia. Twende mpaka mstari wa 10.
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu
Bwana akasema, hakika, hakika, kumbuka hicho kitu, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri.
walioko Misri.
Kumbuka, simama kwanza hapo, simama. Anasema hivi, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu. Nani anayezungumza? Ni Mungu mwenyewe. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa. Ni Mungu mwenyewe anayezungumza, anaeleza kwamba ameyaona mateso, ameona kilio, ameona mazingira yao namna yalivyo magumu. Sio mtu mwingine, no, sio Farao, si mtu yeyote, si mtu yeyote. Mungu mwenyewe ndiye aliyeona, si mchungaji, si kiongozi wetu wa dini, no, Mungu mwenyewe.
Anasema walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao,
Nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao,
maana nayajua maumivu yao.
maumivu yao wanayoteswa kwa wasimamizi wao wa Farao,
Nami nimeshuka ili niwaokoe
nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Misri,
na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile
niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema.
hata nchi njema. Kisha pana nchi ijayo maziwa na asali,
Pana nchi ijayo maziwa na nini na asali,
hata mahali pa Mkanaani.
hata mahali pa amesikia ni kilio chao yeye mwenyewe Mungu. Alafu anakuja eneo la pili, anataka kuwatoa ile eneo awapeleke eneo jingine. Tunaenda sawa, tunaenda sawa, tunaenda sawa. Maana nini? Kuna eneo ambalo anataka kuwapeleka, anasema lina maziwa na asali, lakini katika lile eneo lenye maziwa na asali lina Mperizi, lina Mhiti, lina Myebusi. Kumbuka hicho kitu, kumbuka hicho kitu. Eneo ambalo maana yake nini? Eneo ambalo unatamani kwenda kufikia, na ndio ambalo Mungu anataka. Lakini pale ambapo unataka kufikia, unatamani kufika na unataka kuwa, ndipo ambapo adui amekaa, hayuko tayari ukae ufanikiwe kama Mungu kama vile unavyohitaji ufanikiwe. Tunaenda sawa, tunaenda sawa. Ndio maana Mungu anasema anaanza kuwavusha kuwatoka eneo moja kuwapeleka eneo jingine. Ukiendelea kusoma ile 14 tuliyosoma, ile kuanzia mstari wa 13, ukiendelea 17, 18, 19 pale anazungumza anasema nguzo ya moto ikawafanya ikawaongoza. Maanake kwa nini waongoze nguzo ya moto? Ni kwa sababu ya maeneo au eneo husika wanaenda. Ndio maana unaweza kuwa na hela, kama Roho wa Mungu hajakupa namna ya kuzitumia, hata 100 utabaki nayo. Tunaenda sawa? Utapata hela, unahitaji uwe na mtaji kwa ajili ya kitu fulani, ufanye biashara, ufanye kazi fulani, ufanye mradi fulani. Kama Roho wa Mungu hajaingilia kati ya kufundisha namna ya kutumia, utazitumia pasipo mpangilio. Tunaenda sawa, tunaenda sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili uvuke, ili usogee, ufike hatua ambayo inahitajika,